Wangependana ile upendo, ile urafiki yenye mmoja angesaliti mwingine. Lakini mimi nashangaa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta vile anaweza kuwa anamsaliti mtu kama Raila Amolo Odinga. Unaona, hiyo kitu ni uchungu sana. Alafu to make the matter worse, unakuja unapata tu wakati Raila ame down kule AU, kule Addis Ababa, wa mtu kama Gachagua anaenda analipa watu Nyeri ati wa celebrate kushindwa kwa Raila, na wewe you are the same same person. Sahii Raila tunaona Gachagua pia tena amebadilisha wimbo, ati wanasema ati wanaungana, ati wanataka wa support Raila. Hakuna haja ukuwa umevaa ngozi ya kondoo na ndani ni umbwa mwitu. Unaona, sisi hatutakubali kitu kama hiyo, maana same same Gachagua is the same same person akiwa bado deputy president alitry kukill Raila. Yeye ndo alikuwa anaamka asubuhi, hata ananyima hata mwenzake raha ye ati akimbilie nini State House, aende ati azuilie Raila asiingie asishikane na Ruto. Sasa mimi najiuliza hivi, kama wewe ndo ulikuwa unafanya hivi, leo hii wewe ndo unakuja kusema ati sasa ati mnataka kuunga Raila mkono. Ile kitu sisi tunasema hivi, Raila hayuko tayari kufanya kazi na Gachagua. Raila hata afadhali kama Raila yeye hataki mambo na siasa, Raila basi hata afadhali apumzike, yeye akuwe kingmaker ama aingie kwa serikali ya Ruto aendeleshe serikali ya Ruto. Lakini sisi hatukubali ati tuone Raila ameenda kushikana na mtu ambaye ni msaliti. Ukiangalia mtu kama Uhuru Kenyatta, Matiang'i ni project ya Uhuru Kenyatta na Gachagua, na hiyo ni kitu inajulikana. So sasa saa hii mtu wa mlima amekuwa desperate. Saa hii mara wakakuja wakasema Kalonzo. Aya, Kalonzo ndio hii wameshamdamp. Wakakuja wakaanza kusema Natembeya. Tumeona Natembeya tena hawako na yeye. Ndio hii tena wamekuja wameanza kusema Matiang'i. Tena saa hii walikataa kutengeneza, Gachagua alikataa kutengeneza ile chama yake ati angojee Raila. Ati sasa saa hii anataka ati Raila aende aingie kwa hizo viraka za chama. Hatuwezi kubali. Ile kitu yenye iko, sisi tunasema hivi. Watu wa mlima, hii ni wakati sasa nyinyi mtakaa nje, mtakuwa opposition na nyinyi wenyewe ndo mlimess. Hii mess ilikuja kwenyu, maana nyinyi si mlisema ati mnalete Ruto, ati sasa huyo ndo mnaona, hamkuwa mnajua Ruto ni nani. Aliwatumia kama bridge na yeye yuko hapo hivyo, na ndo Ruto atoke serikalini. My dear friend, Ruto ni mpaka 2032, yeye ni 10 bila break. Hiyo mimi nawaambia for free, maana hakuna ule president Kenya ashaienda term moja. Hiyo ni ndoto tanzia enzi ya hayati Mzee Jomo Kenyatta hadi mpaka mahali tumefika kwa Ruto. Tukiangalia mtu kama Kibaki, Kibaki alikuwa mnyonge sana na alikuwa mdhaifu. Hata watu wakafikiri ataenda tu ataenda term moja na atoke, but huyo Kibaki alimaliza term zake, alienda miaka 10. Uhuru pia same same tumemuona. Sasa nyinyi mna expect huyu Ruto mwenye ametoka kwa kichaka, Ruto mwenye alikuwa anapitia changamoto, Ruto mwenye alikuwa anapigwa vita, Ruto alikuwa ananyang'anywa mpaka security, Ruto mwenye tulikuja tukaona mpaka hata wakati mmoja Karen kwake tulikuwa tunasikia kumebombiwa, Ruto ambaye mwenye alizuilika hata kuingia kwa hayati nini Moi, akizuilika kwenda kumuona muna huyu Ruto muna expect ati Ruto aende miaka 5. My dear friend, hiyo ni ndoto ya mchana na hiyo ni ndoto ambaye ni kitu haiwezi tendeka, na ile kitu yenye iko watu wa mlima ndo mjilaumu, nyinyi ndo mlilete Ruto. Huyu Uhuru wenyu aliwakataza, lakini hamkutaka, mkaanza kusema tu ni mzee wa kusinzia, atakuwa analala. Sasa hii sasa ndo mnalia. Kwa hivyo sisi kama majamii zingine hatutakubali kutumika na mtu wa mlima ati tuwasaidie kutoa Ruto. Hiyo hatuwezi, hatuwezi. Hiyo ni ndoto ya mchana. Mlimweka mwenyewe, mwende mumtoe wenyewe. Sisi hatuwezi. Sisi tunasema tutaenda na Ruto miaka 10 mpaka 2032 mpaka tuone ni nani mwingine anachaguliwa. Na mimi nikiangalia mwingine sioni, ninaona tu ni Mudavadi na naona Mudavadi sasa ndo ako na nafasi, na hii kiti itakuwa inazungukia Nyanza, Western Coast. Hata Kalonzo tulishamweka nje.
Maana tuliona yeye ni watermelon.